Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mjadala wetu katika awamu yetu ya pili. Tumekuuliza kupitia mtandao wa Twitter pale kwenye @KTN News Kenya, je, umewahi kudhulumiwa na afisa wa polisi? Asante sana kwa wote ambao wanaotazama na vile vile kushiriki kwenye mjadala. Mmoja hapa niko naye hapa, nitasoma kadhaa. Optir Abel Philip anasema, jambo Alimanzu, weekend iliyopita askari alinipata bila barakoa kwa sababu nilikuwa nanywa soda. Nilitoroka kwa sababu alitaka hongo ili aniachilie, akanikimbiza lakini hakunishika. Je, nilikosea? Isabela utatuambia. Isabela yuko hapa atakuelezea. Martin Juguna, asante sana kwa ujumbe wako. Na hebu tumsikize huyu bwana kwanza. Alipatikana, alishikwa bila barakoa lakini alikuwa yanywa soda, akakimbia, polisi hakumshika kwa sababu anadai polisi alikuwa anataka hongo ili amwachilie. Anauliza, je, hilo ni kosa?
Kwanza Ali, unajua sisi ni mawakili, hatusemangi si kosa ama si makosa.
Aha.
Kuvaa barakoa ni lazima, hiyo sasa hivi ni sheria. Sawa. Lakini kama alikuwa anakunywa soda, sioni kwa nini polisi alikuwa anataka kumshika kama alikuwa amevaa barakoa. Barakoa lazima tuvae, lakini kama unakula, kwa kweli huwezi vaa barakoa kama unakula. So kama alikimbia ni sawa, hiyo hatutaenda sana, lakini kama angeshikwa hapo kungekuwa na makosa, kwa sababu angesema kwamba mimi nilikuwa nakula. Kwa hivyo hakuna hali ambayo ingepata labda nanywa soda alafu narudisha barakoa. Kwa hivyo hapo I don't think hapo kuna issue kubwa sana kwa hiyo, but pole kwake alikimbia.
Aha. Wacha nishike mbili tatu hapa tupate maoni ya watazamaji wetu. Nikiwa Mombasa, naitwa Buda Boss. Ndugu zetu polisi tunakubaliana nao kwa kazi yao ya kuwalinda wananchi, wanafanya vyema, ila wakati wa korona hawafanyi kazi nyingine mtaani, wanakabiliana na yote ambaye hajavaa barakoa. Kama huna utakiona labda uwe na chochote mfukoni, hapo ndio utasalimika. Asante sana Buda Boss. Langa Tuyu anasema yuko maeneo ya Emurua Dikirr na anasema polisi hawana utu, tulikutana barabarani wakaniuliza driving license nikawapa, wakaniuliza birth certificate nikawapa, kisha kaulizia death certificate. Nasema dunia kuna watu na vitu. Langat, pole. Pole sana, unaulizwa birth certificate wakati wewe mwenyewe bado uko hai. Haya, wacha turudi kwenye mahojiano alafu baadaye tutaangalia baadhi ya jumbe ambazo wengine wameendelea kuzituma hapa. Tukiuliza leo kupitia kwenye mtandao wa Twitter, je, ushawahi kudhulumiwa na afisa wa polisi? Je, ushawahi ama umewahi kudhulumiwa na afisa wa polisi? Unaweza kuwasiliana nasi kupitia @Alimanzu na @KTN News Kenya kupitia mtandao wa Twitter pale. Alafu pia kama una swali unaweza uliza tu, kama huyu mmoja ameuliza hapa na akaweza kupata jibu. Mada ni hiyo, na tumekuwa tukizungumzia kesi ambazo zimewapata baadhi ya watu kupitia IMLU pale. Watatuelezea zaidi Isabela kuhusiana na baadhi ya kesi ambazo wako nazo, na je, wamefaulisha ngapi, na katika kufaulisha zimekwenda mahakamani mpaka uamuzi ukatolewa na vitu kama hivyo. Lakini Alan ambaye ni mwathiriwa hapa, mtazamaji, tuko naye wakati wa zile ghasia zilizuka pale JKUAT, na kidogo nimepata picha. Haukuwa peke yako lakini Alan, wakati uliposhikwa kulikuwa na wengine.
Tulikuwa wanafunzi kadhaa.
Walienda wapi wale wanafunzi? Mnajuana?
Hatukuwa tunajuana, lakini najua ni wanafunzi wa JKUAT.
Aha.
Wengi wao waliachiliwa, nikabaki peke yangu.
Aha.
Ndio.
Na kesi zao?
Walinitenga.
Wana kesi zozote?
Hapo siwezi kukuambia na uhakika.
Aha. Lakini waliachiliwa.
Waliachiliwa.
Na kwenye kuendeleza masomo ulirudi ukapewa fursa ya kuendelea kusoma?
Ndio nilirudi na nikamaliza.
Hadi sasa uko
Ndio nangojea ku graduate.
kugraduate. Vyema kabisa. Kuna vitisho vyovyote labda umeweza kupokea kutoka kwa polisi hasa baada ya kupeleka hii kesi yako kwa IMLU?
So far sijapata vitisho yoyote kutoka polisi ama mtu yeyote.
Aha.
Ndio.
Vyema kabisa. Wacha tuendelee na Isabela. Swala la vitisho lazima niliweke, maanake tushapata kesi hizi mara nyingi. Upande wa kesi ambazo mnazozifanya pale IMLU ikiwemo mojawapo hivi, zinaendelea vipi huwa?
Wacha kwanza nianze na zile kesi nzuri. Ali, tukiongelea kesi kama hizi, I think watu pale nje wanafikiria zote ni mbaya. Hapana, tuna kesi nzuri Sana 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 ambazo tungepata hata time tungeongelea for one hour, but wacha nikupe tu a bit of what we have. So kesi zetu sana sana huwa type mbili, kuna civil na criminal.
Ndio.
Criminal ni ambazo tunaenda kutafuta mtu ambaye ameshtakiwa kwa dhuluma na tunataka afungwe ama alipe faini, na kwenda kwa civil court ni kusema kwamba Alan ameumia, tunaomba koti hii i order alipwe pesa maybe na Attorney General, Inspector of Police and blah blah blah, wamlipe kumwambia pole, si ati watamrudisha mahali alipokuwa, but kumwambia pole. So kwa hizi zenye ni criminal matters, tunazo zenye tumepata successes, of course, juu wale wenye tulikuwa tunaongelea hawako hapa, so siwezi taja majina yao, lakini kunazo zile tumepata. Unapata askari ofisa wa polisi anapatikana ya kwamba ako na makosa na anafungwa. Ya, tuko na mmoja ambaye ni tulifanya ya minor na tukapata alikuwa na makosa, wawili wote wakafungwa miaka 7 na walifanya hiyo miaka 7, na saa hivi tumerudi tena kotini under civil court na tunaambia koti ya kwamba mtoto huyu alipoteza maisha, sasa tunataka mama yake alipwe. So kuna hizo success stories, na nikienda kwa civil tuko na success stories nzuri sana. Tuko na kama moja, kuna kijana mmoja ambaye hata I think pia mmecover stories zake, alipata tulienda kotini tukaendelea na hiyo kesi kwa miaka 4 3, na akapatikana kwamba aliumia na tukaonyesha mpaka rekodi za daktari, madawa aliyotumia, uchungu ambao aliyopitia, na kesi ikaona ya kwamba tumesema kitu ambayo ilifanyika na akapewa pesa milioni na. Tuko na ingine, mtu alipigwa risasi kaingia kwa mdomo ikatoka kwa shingo. Uzuri aliishi, yuko mpaka leo, hata tunaongelea hakufariki,
Hakufariki. Na risasi alimpiga polisi ama ni nani?
yuko. Yes, ni polisi alimpiga risasi.
Aha.
Mtu huyu alikuwa anaendelea na pilka pilka zake, ilikuwa kitambo, ilikuwa on Sunday, akapigwa risasi, na after miaka kama 7 hivi, January ali, unaona hata ninatabasamu, tulipata judgment nzuri sana. I think tukiangalia kwa kesi kama hizi, hiyo ni one of the top 3 judgments. Kesi koti iliangalia ikapata kwamba mtu aliumia na aliumia vibaya, na maisha yake sasa hata akiishi haishi kama ambapo angeishi kama hangepigwa hii risasi. Na alipewa pesa ambazo alizopewa, na sasa tuko kwa process ya kumtafutia vile government italipa hiyo pesa. So tuko na success stories. Kuna ugumu na kuna hofu nyingi katika hizi kesi, na huwa pia zina take very long, very very long.
Ndio, ndio.
So kuna kesi nzuri na kuna zile mbaya pia.
Unapozungumzia hofu, vitisho na kubabaishwa, maanake mnashikilia kesi nzito sana, kesi ambazo zinahusiana na maafisa wa serikali, idadi kuu akiwa ni mapolisi kama ulivyoelezea. Vipi mnapambana na masuala ya vitisho na kutiwa hofu, sio kwenu nyinyi, bali hata kwa wale ambao mnawasaidia ambao ni waathiriwa wa dhuluma hizi?
Ali, nikikujibu hiyo swali, unaona leo tumekuja na mmoja, tulikuwa na mwingine tulikuwa tukuje na yeye, lakini mwisho tukasema hapana, hataweza. So tukiongelea maneno ya vitisho ni kitu ambayo iko hata tukiongea sasa hivi. Lakini sisi kama shirika, wacha nianze kama shirika kwa sababu sisi tuko na members of our team wengine ambao pia wameonekana hapa. Tuko na something tunaita security trainings. So kuna vile tunatrainiwa, tunajua vile tunafanya kesi zetu, tunajua vipi tunaongea na nani na tunapanga vitu vyetu aje. Kwa sababu na pia tuko na investigation officer wetu ambaye pia anatufanyia hizo security assessments, na tukiona ya kwamba kuna issue ambayo sisi wenyewe hatuwezi cover, kuna external security assessors watakuja, wataassess, watatuambia ndio situation na mtafaa kufanya hivi na vile. Ikifika kwa maybe watu kama Alan na watu wengine ambao tunafanya kazi nao, wakikuja the point of entry, hiyo security assessment huwa ni kitu ambayo inaangaliwa, na nyingi zao utapata ziko na a high percentage, na hata kama iko na low percentage, kuna team ambayo ina look out. So kama kuna issue ambayo ita crop, tuko na watu tunaita monitors, human rights monitors. Wako katika kaunti kama 26 hapa Kenya. So hao utawafikia, watakupea alert. Ukiwapea hiyo alert, watatupigia, watatuambia hapa kuna kitu inaendelea hivi. Wakituma hiyo report, kuna vile inaprosesiwa pale ndani, alafu tutaangalia. Tukiangalia tutapata huyu Ali kweli hatafika kesho asubuhi. Kuna mahali ambapo utapelekwa, kuna hizo njia zenye siwezi sema.
Kufichwa. Ndio, ndio.
Ndio. Na utapata pia kwa kesi zingine ambazo sasa government itapata kwamba wewe ni a person of state interest, pia nao watashikana mikono na sisi watasema kwamba huyu tutafanya hivi na hivi. Kuna hizo njia ambazo zinatumika, lakini na wewe utapelekwa mahali mpaka tujue kwamba uko safe.
Sote ni binadamu, makosa hutokea wakati mwingine, lakini katika kutokea kwa kosa ndo kunapatikana suluhu. Baadhi wanaotenda yale makosa pia ni wanadamu.
Ndio.
IMLU, ushirikiano wenu ukoje na maafisa wa polisi? Je, Kuna wakati mnakutana macho kwa macho, kukaa chini, labda ni warsha, kuzungumza makosa yaliyoko, vipi polisi inaweza kushirikiana na nyinyi, vipi nyinyi mnaweza shirikiana na polisi. Ushirikiano wenu ukoje, Isabella, na maafisa wa polisi? Usicheke.
Ali, nakwambia ushirikiano wetu ni mzuri kabisa. Na polisi ni watu wazuri, nitasema hivyo kweli. Na nikiwaambia hata jana kulikuwa na wengine walikuwa Nakuru, walikuwa wanafanya training. Na nilivyosema hapo awali kwamba tuko na partnerships. Ni watu tunaongea nao, tunakutana nao, tunafanya trainings. Ni vile mahali pale makosa inatokea, hatuwezi kaa tuseme kwa sababu huyu ni Ali tutawacha. So tuko na hizo partnerships. Kuna maybe kuna police stations zenye tumefanya kazi nao. Kuna zenye hata tume partner tukatengeneza gender desks ambapo tuna peana containers, tunasema hapa ndo mahali wataripoti kesi na hivi ndo vile tutafanya. Naweza kutajia police stations nyingi, kuna Keringet, kuna Mweiga, kuna zingine ziko Garbatula. So ziko kadhaa. In fact nikisema jana walikuwa 13 people from, rather policemen from 13 police stations. Na hiyo hata sitasema tena, nataka tuelewe ya kwamba hata tukikaa mezani hata na wanasheria au parliamentarians, tutatumia sauti ya polisi na sauti ya wenye haki. So tunasema duty bearers na right holders. So sisi hatuna uhasama, hapana. Tukiwa na uhasama hatutafanya kazi. Na sisi kama IMLU, kuna saa watu wanasema vitu vingine about IMLU, but sisi IMLU hatuna ile abrasion. Abrasion ni kwamba kama tunapigana, hapana. Tukipigana hatutapatana, na tukipigana tutakuwa na kesi kama 300 kila mwaka za hawa.
Ndio.
Uhusiano wetu ni mzuri Ali, lakini mahali makosa itatokea, IMLU lazima itasimama hapo.
Alan, kwa upande wako labda umepitia yale ambayo umepitia na mambo mengine yote, unapomwona polisi unaona nani?
Ndio. Bado naona kama ni binadamu wa kawaida, wako hapo kutusaidia ndio, lakini sina ule, niite aje, ile freedom yenye naweza enda niongee nao kama venye nilikuwa nafanya awali. Ndio.
Na katika kuangazia labda ukaribu wako unapopata tatizo, kwa mfano unataka kwenda polisi kuripoti, unaweza kufanya hivyo?
Pale imefika saizi bado
Kwa nini?
nahisi hofu na bado sijafika mahali ningependa kuhusiana na polisi personally. Ndio.
Mwisho kabisa, kwa vijana walioko mtaani, mngewapatia advice gani ama ushauri gani wakati wanapokutana na polisi ama wakati ambapo kunatokea matatizo na vitu kama hivyo?
Cha muhimu nadhani ni kufuata tu sheria, that is the simplest thing you can do, kwa sababu hiyo ndio itafanya hamtakosana na hao. Ndio. Mkifuata tu sheria kila kitu kitakuwa sawa. Mtapatana, mtaelewana.
Wewe unaamini ulifuata sheria wakati ule
Ndio.
au kwenda kinyume na sheria kabisa?
Si kwenda kinyume na sheria.
Aha. Asante sana Alan. Labda mwisho kumalizia, Isabella, kwenda mbele, jamii tunayoishi, polisi ndio ndugu zetu, wengine ndio mababa zetu, ndio viongozi tulionao na ndio watunzaji wa sheria. Ushauri wako ni upi kwa polisi, kwa maafisa wa polisi?
Ushauri wangu ni kwamba tutarudi nyuma kidogo, tuanze kwa training. Pale tukiwa kwa training, tunafaa tuambie hawa ambao tuna train wawe police officers maneno ya human rights. Wacha tuanzie hapo, ndio tusiseme maneno ya blame.
Ndio.
Tunafaa tuwa train, tuwa equip through.
Lakini hii ni moja ya zile causes ambazo anazopewa pale Kiganjo pia, kama sijakosea.
Tunataka ziextendiwe, hatusemi haziko, watilie tu manani, sawa. Probably wanaweza expand, waongeze some units and then they make it more thorough. Sawa. Kutoka hapo tunasema kwamba mkikuja kwa training, zile ambazo mnafundishwa mnafaa mtilie maanani, sio training ya kukuja tu kupumzika na kufanya nini, kwa sababu sisi tukifanya hizi trainings na mashirika mengine yakifanya, tuna hope ya kwamba kuna wale ambao watafundisha hata wengine. Sawa, these rights, kwa sababu ni nyingi na zingine pia zinatatanisha, but zile basics ambazo tunawa equip, tuna hope that mtazichukulia na mtazieleza hata kwa watu wengine. Na ukiona kitu linafanyika, si lazima useme huyu ni ndugu yangu, ni polisi, sitamwambia.
Ndio, ndio.
Unaweza mwambia hiyo haifai. Hii tulifundishwa. Juu kuna wengine hawajui, mtu atakwambia hii si makosa, but unaweza mwambia hapana, I'm sure hii ni makosa. Na kitu ya tatu, mashirika kama IMLU si adui wa polisi. Na kazi yetu si kutafuta pesa kwa kesi za polisi. Kazi yetu ni kufanya kazi na polisi na wananchi ku make sure that tunaishi in a proper place.
Hii ni mwaka wa 2021, so kuna vitu ambavyo hatufai kuona kama zile zilifanyika 1963, 1982, 1992, kesi za kina Koigi Wamwere and everything.
Ndio. Ndio.
Sasa tuko 2021, ni watu tunaelewa vitu, tunaweza fundishana. Kuna mitandao ya kijamii unaweza soma, unaweza uliza mtu swali. So tukifundishana si uhasama na si kutafuta pesa, ni kwamba tuna equip kila mtu na ile knowledge ya kujua huyu nitaishi na yeye hivi, na pia kujua kwamba ukifika hapa basi kuna vitu ambazo utaona maybe kisheria ama kwa njia nyingine. Na pia nikimalizia, nataka niseme kwa wananchi ya kwamba Ali, hizi kesi pia watu wakijua mahali pa kuripoti ni vizuri, kwa sababu maybe mtu kitu ilifanyika lakini hakujua mahali pa kuripoti.
Ndio.
Kuna mtu ambaye alidhulumiwa vibaya sana na ofisa wa polisi na alikuja kama ameshadhoofika, tukakaa naye miezi kadhaa na akapoteza maisha yake. So kama mtu anaweza kuja kwa masaa ambayo maybe masaa mzuri, so to speak, inaweza kuwa ni kitu mzuri. So kuna mashirika kama IMLU, na labda maybe kwa mitandao yenu tukimaliza hii interview mnaweza post some of the organizations, muweke hapo, na pia tuweke contacts so that hii kipindi isiishe tu saa hizi saa moja na hakuna kitu yenye mtu amepata. Kama huyu amekimbia na mask, mnaweza mpea ajue ni nani ataongea naye.
Asante sana. Nadhani tutaachia hapo. Huu mjadala ni mrefu. Siku nyingine tutawatafuta pia, ila kwa watazamaji pia asante sana kwa kuwapa ushauri pale ambapo wanaweza wapata wakati ambapo kunatokea tatizo lolote.
Ndio.
Ni kipindi ambacho kimeangazia sana dhuluma za polisi. Kwa wale ambao wameshiriki pia nasema asanteni sana, isipokuwa bwana mmoja anaitwa Abdi Hassan. Samahani, ujumbe wako siwezi kuweka manake umetaja vitu ambavyo kidogo kwenye mabano fulani, labda nitawaelezea tu baadaye, lakini si kwa jamii. Asante sana Isabella Obara ambaye ni wakili katika Mahakama Kuu na vile vile mtaalamu wa masuala ya haki za kibinadamu. Alan ambaye ni mwathiriwa pia, tunakutakia kila la heri na pole sana kwa kile ambacho uliweza kupitia chini ya mikono mwa polisi. Mtazamaji, napumua sasa kidogo tu, lakini kuna taarifa za KTN News na ambayo nitakusomea leo baadaye hapa, kwa hiyo usiende mbali, endelea kuwa nasi. Asante.